Ah,
Naomba uende haraka. Nini? Eti unatupa ndoo yangu. Una hela kuilipa ndoo wewe?
Please remove me up to my life. Wa kila kitu mimi nifanye mimi. Nyie mmekunja tu miguu nne. Yaani kutuma kila siku mnitume nini? Vipi nyie mnanilipa kwani?
Eh? Kwa hiyo unataka ulipwe baba. Humu ndani usije kutoa hela unga, usije kutoa sukari wewe, usije kulipa kodi, usije kufanya nini humu ndani? Kuchota maji tu unaona kazi.
Chakula nacho ni kitu cha kumsimangia mtu. Utachekwa wewe. Hakina hata uwezo wa kusurvive kukaa tumboni hata siku mbili. Siku moja tu mfyuki kishatoka. Ni kitu cha kumsimangia mtu nacho hicho. Lakini mtu mambo ya kulala. Kulala tu mtu hivyo analala, tunalala kwa tabu humo ndani, maskini ya Mungu, mtu analala na mawazo kibao kichwani. Ni vitu vya kumwambia mtu navyo hivyo. Umekosa vya kuongea, utachekwa wewe sehemu za watu usiongee hivi, utachinjwa, utapigwa kama yani wewe watakuburuza watu wewe kama ngoma. Kama ukikaa kusema sema watu hivyo, kulala kitu gani? Kulala sina naweza nikatafuta hata sehemu yote hapa, hata kila sehemu sindani. Kuna wanyama hapa, kuna simba, kuna chui, kuna mgagea yote ile ambayo unaweza ukasema eti yuko hapa mjini anaweza kukung'ata popote. Na nasema hivi, kama unauelewa umo kichwani, kama unaweza kuelewa vizuri, naomba unisikilize kwa makini. Naongea hivi saizi, save that, save tarehe kabisa wewe. Yaani kuanzia leo mimi najitegemea maisha yangu na tusijuane, tusiombane misaada kuanzia leo. Yaani hivi unavyoniona hivi ndo naondoka. Sitaki katika maisha haya. Wewe mtume tume kila siku mnitume nyewe, mmeniona likopo eti. Sitaki tushirikiane kwenye matatizo ya aina yoyote. Hata nikifa, nikipata tatizo lolote niacheni. Nikikuta hata vibaka vimekung'ang'ania shingoni, vimekukamata kisawasawa na vilipa hata 3,000 vikuue. Sina hata huruma na nyie, afu nakuja hapa nisikute hata mtu. Muda huo mshaenda huko motoni na dhambi ulizonazo wewe utakoma. Leave me tu alone wewe. Utaisha kuniangalia kwa macho hivyo kula huru. Potelea mbali. Bye.
Sawa, wewe nenda mwanakwenda, na unapokwenda kuna vidonda, utarudi hapa.
Unanitishia? Yo vipi bwana? Umeona ulivyonichafua nguo? Umeyakanyaga. Wewe unajua hizi nguo nafuaga sehemu gani? Ya cleaner. Ya cleaner unajua bei yake? Shilingi 80,000 ndio nafua nguo mbili. Wewe kunichafua hivi kweli? Yaani mimi natoka kwenye huku utaniambia hujasikia honi. Muda wote napiga honi. Pi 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 kwenye kona. Wewe unakuja tu. Sheria ya mwaka 72 kifungu cha 120 inasema hivi, ukivuka barabara uangalie kushoto na kulia. Vivyo hivyo hata kwenye kona uangalie kushoto na kulia. Wewe umeangalia kushoto na kulia? Hivi nachoongea naongea unafanya kiziwi, si ndio? Tulia hivyo hivyo. Ukicheza utakijua. Wewe cheza hivyo hivyo. Tunamwita trafiki aje apime hapa nani mwenye makosa. Hivi wewe, hivi mimi naonekana mjinga kiasi gani? Unajua nilikuwa naenda sehemu gani? Unajua nimekumbwa na nini, nimefurugwa na nini kichwani mwangu? Sawa? Naomba hata siku nyingine ujifunze. Nataka hii iwe fundisho kwa watoto na wakubwa na vizazi vijavyo kwamba tabia mbaya hazifai. Nikikuacha hivi wewe nini sasa?
Njoo, njoo.
Nini?
Nifute.
Eh?
Futa.
Sasa nifute t-shirt ya nini?
Futa hapa.
Nimekusamehe basi acha niondoke.
Hebu nifute hapa.
Nimekusamehe acha niondoke, eh?
Nifute. Nifute hapa.
Ah ah.
Futa.
Eh? Ah wewe. Ngoja ngoja nikufute. Unafikiri nani?
Wewe unajua bei ya unga wewe?
Sasa unamshika nani? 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 Eh?
Unajua bei ya unga wewe?
Ah wewe wewe unanijua vizuri wewe.
Unajua bei ya unga?
Niache niondoke, nimekusamehe.
Yaani unajua bei ya unga? Yaani upuzi upuzi na ujinga sipendi.
Upo.
Kwa sababu mimi natoka huku.
Si dona bwana, hii dona na ina bei. Si dona, ni sembe, sembe. Basi okay, sawa.
Yaani hizi kona ushafanya za baba yako, si ndio? Unatoka huku unalala kabisa, yani kama dereva wa bodaboda, si ndio?
Na wewe ngoja, unanifokea mimi?
Ushafanya kona za baba yako. Kwa sababu hii njia anayetoka huku anapita huku, anayetokea huku anapita huku. Wewe unakuja mpaka space yangu.
Angalia. Ah, wewe mwenye angalia. Angalia space yote hiyo. Angalia space yote. Kama unaona mimi sipendi kupigana. Juzi nimempiga mtu hivyo hivyo, wakanipeleka polisi, milala siku 7 na wiki 2. Nikaona sasa hivi naacha masuala ya ngumi ngumi ya vita. Hata mtu akipita hapa wakikuona umesimama na mimi watu watakuonea huruma wewe. Wataona unataka kufa bure. Sasa mimi nimekusamehe. Ngoja.
Nisikize, jibu, unga unalipa ulipi?
Yaani mimi nilipe unga.
Yaani unga unalipa ulipi?
Ah, hebu kuwa serious bwana.
Jibu, unga unalipa ulipi?
Wewe unajua maji yakimwagika ndo hayazoleki, lakini huu unga unazoleka. Huu unga unazoleka ndugu yangu.
Unalipa ulipi unga wangu?
Sawa.
Usinichanganye ujue.
Ah, Yaani hicho gundua hapa kumbe tulikuwa hatujaelewana bwana. Unajua mimi na wewe tuliko pishani sehemu moja. Kumbe una hasira, wewe ni askari. Wewe ni askari. I say, ngoja.
Mzee, maswali mengi, unga unalipa ulipi? Sitaki maswali mengi kabisa, usinichanganye bwana.
Nalipa. Nalipa, ngoja. Mimi mama yangu amestaafu. Alikuwa anafanya kazi kitengo kikubwa wewe serikalini, jeshini. Jeshini. Ngoja.
Ah, maswali unga unalipa ulipi?
Tondoke.
Ah, twende wapi?
Tondoke huku, twende utalipwa.
Ah, tangulia mbele tu. Tangulia mbele twende.
Utalipwa.
Usinichanganye.
Wewe unalipwa. Unalipwa.
Toba.
Acha sasa kumvuta huku basi.
Unalipa ulipi?
Wewe ipo lipo namna unalipa ulipi?
Usiniletee upuzi. Nitakupiga vichwa sasa hivi.
Tulia basi, umefika nyumbani. Salimia kwanza. Wewe ni mtu kama ni mheshimiwa.
Dada, habari yako?
Salama.
Salimiwa.
Na ni nini?
Ah. Dada.
Hebu changamka, jieleze vizuri basi, mimi nina haraka zangu bwana.
Basi usipige hivyo. Ehe.
Ametoka hivyo hivyo ananipiga huko, amenikonkora mgongoni, muda utanisukuma sukuma anipige mateke. Nimetaka kuingia kwenye lile likisima la pale kina Hasani pale. Sikia dada, yaliyopita si ndwele, tugange ajayo. Na mtoto akiunyaa mkono huwezi kuukata kwa sababu ni wa nyumbani. Sawa. Hata vitabu vya dini vinasema samehe 7 mara 70. Nimekamatika kusema kweli. Yaani unajua ilikuwaje? Unajua ilikuwaje ndugu yangu? Ona. Yaani mimi nilikuwa napita kwenye kona kusema kweli. Yeye ndo mwenye makosa. Lakini tusiangalie makosa, tulipe. Kwa sababu vitu vinasema ukichunguza, ukiangalia mambo ni watu wamelia pembeni, walikuwa wananionea huruma, mimi si mtu wa watu. Hey, jamani, Steve umefanyaje? Imekuwaje tena? Ah, mimi nikasema ndo hivyo.
Mimi ni nani mwenye makosa?
Nani? Mwenye makosa hapa si yuko wazi sana onekana.
Nani?
Eh? Ah, dada, ati, mimi na wewe, wewe mimi wewe.
Nani mwenye makosa? Sema ukweli. Mimi wewe.
Makosa sasa si yanaonekana dada hapo, naona nani kaharibika sana.
Nani mwenye makosa? Hebu
Yaani nani kazungumzia watu mwenye makosa? Umeona wewe ushafika nyumbani. Shida yako wewe ni nini ndugu yangu? Eh?
dada, ngoja nikwambie kitu dada yangu. Huyu ni mpuzi na ni mbwa. Kwa sababu mimi natoka zangu dukani, napishana naye uchochoroni, amenipushi.
Yaani alikuwa anatoka dukani. Dukani kweli ni sawa, ni sawa. Yes, safi, good. Alikuwa anatoka dukani.
Akanimwagia unga. Kama unavyojua dada yangu, kilo ya unga sasa hivi ni sawa sawa na kilo ya mchele. Unga kilo moja shilingi 2000.
Ah, sasa sema kama nani? Sasa umeona? Dada, epusha shari. Umesikia? Niachie basi. Tulishafika nyumbani. Tena nitakimbia niende wapi? Sawa. Oh, umesikia dada? Ni hatari, ni hatari, maajali. Umesikia? Na, sasa wewe sikia. Wewe uondoke, mwachie namba ya simu. Wewe uondoke kama utamtumia kwenye simu au unampa tu.
Wewe hebu subirishia hapo hapo. Wewe si umeondoka hapo unajigamba ukaona kama vile siku umezimaliza. Hutaishi tena. Hutategemea tena ndugu. Oh, kwenye matatizo yangu tusishirikishane, tusijuane, hata nikifa nitazikwa na site. Si umejiona mwamba wewe? Kilichokuleta hapa kitu gani? Huo unga tu umemwagiwa hapo umeshindwa kulipa. Ukienda huko ukivunja mayai ya watu, utawezana wewe? Si umeondoka hapo ukaona kama mwendo umeumaliza mzee?
Ndio maana nilikwambia aliyopita.
Na hata maisha yangu hayakuhusu vile vile. Hapa hapa kuhusu tena. Umeondoka hapa wewe si mtu mzima, una akili zako timamu. Ulilazimishwa kuongea, una nywele nyingi hizo, si ndio akili zako zilivyokuwa nyingi? Amenikataa mwenyewe. Alafu wewe uwe na msimamo na maneno yako unapoongea, sawa?
Kweli.
Ngedere.
Umeona? Sasa unaenda na umeona zara walizonazo ndugu niliyemfuata. Sasa ndugu yangu kama ni wewe hapo ungefanyaje? Kwa sababu yani ndugu mwenyewe mama amenikataa, lakini sio mbaya. Hapa msaada uliobakia kwangu ni wewe baba. Sasa alafu huwezi jua Mungu ana makusudio yake bwana. Huwezi jua katukutanisha kwa sababu gani. Eti sasa pale nani unga ushamwagika, kwa hiyo tunapika nini? Eh?
Umemaliza?
Eh?
Umemaliza?
Nimemaliza.
Umemaliza?
Unataka kuanza nini mpaka unasema nimemaliza?
Tangulia kutondoke.
Wapi?
Tangulia tuondoke.
Nyumbani.
Tangulia tuondoke.
Wapi? Nyumbani wapi juu?